Ambacho huwa anakifanya, huwa analeta maneno yake, na kwa bahati mbaya sasa watu wengi huwa wanajizuia, wanahisi ni mapepo. Sio mapepo. Roho Mtakatifu akigundua kuwa upo kwenye mazingira ambayo maombi yako yapo kwenye hatari ya kuzuiliwa na anataka akusaidie maombi yako yaende moja kwa moja, huwa anakupa. Wakati mwingine unaweza ukashtukia kama vile kuna, yaani unasikia kama mwili una joto, unasikia kama kuna moto fulani unawaka ndani yako. Maana Roho Mtakatifu anachokihitaji, anahitaji wewe uwe tayari kile atakachokileta kwenye kinywa chako kiruhusu kitoke. Nisikilize, ndio hii concept. Roho Mtakatifu sio Roho Mtakatifu anayenena kwa lugha. Sisi ndio tunaonena kwa lugha kwa uwezesho. Maana yeye atakachokifanya, ukiruhusu ile hali, yeye ataendelea kukupa maneno. Wewe usijali umeelewa, uelewa, acha nao, hiyo haikuhusu. Masuala ninaelewa sielewi, hayo ni ya Mungu, wewe acha nayo. Wewe twanga. Bwana asifiwe sana. Wewe zungumza tu, wewe ongea tu. Na ndio maana naambia jana kwamba hauwezi kuomba masaa lisaa nzima au masaa mawili kwa kuongea Kiswahili. Hauwezi, nakwambia ukweli, utachoka. Lakini unaporuhusu Roho Mtakatifu aombe ndani yako, unaweza ukaomba masaa mengi, yani kwa muda mfupi sana, yani ukaona kama ni muda mfupi sana. Haleluya. Hebu nikueleweshe zaidi. Twende kwenye aina za lugha, aina za lugha, aina za lugha, aina za lugha. Na hapa ndipo ambapo watu wengi, watumishi wengi ambao wanapinga kwa habari ya kunena kwa lugha wanawahukumu watu. Nataka nikujibu hili swali. Bwana asifiwe sana. Wengi wanaambia kwa nini uongee lugha ambayo huielewi? Siku moja nikaona clip moja ilinikasirisha. Nikatamani huyo pastor mimi angewekwa mbele yangu hapa, ningemfundisha akajua maana ya kunena kwa nini. Alimuita muumini mmoja akasema, ninyi mnaoamini kunena kwa lugha. Akamuita mama mmoja akasema, shika mic, anza kunena kwa lugha. Mama akanena, akanena, akanena. Akaanza kumkemea. Okay, baada ya kumaliza, kwa hiyo hapo umeongea kitu gani? Ndio nini hapo umeongea? Okay, umeelewa nini hapo? Nisikilize. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Leo utanielewa vizuri. Aina ya kwanza ya lugha. Aina, yani unaponena kwa lugha kuna lugha za aina nne. Kuna aina nne za lugha. Tunaponena kwa lugha kuna aina nne za lugha ambazo huwa tunanena. Lugha ya kwanza ni lugha za wanadamu.